Upatikanaji wa mawasiliano ya simu, internet na matangazo ya televisheni na redio limekuwa likirudisha maendeleo ya maeneo ya vijijini na baadhi ya miji. Kwa mujibu wa taarifa za uchambuzi wa wizara wa mwaka 2023 ambao umetumika katika bajeti hii ya mwaka 2024/25 ni kuwa asilimia 69 ya ardhi ya Tanzania, geographical coverage, imefikiwa na huduma za mawasiliano ya simu ya kiganjani. Uchambuzi wa wizara wa mwaka 2022, tukirudi nyuma, nao ilikuwa ni asilimia 69. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kuwa katika suala hili la hakuna ongezeko lolote, ongezeko ni asilimia 0. Sasa hapa kama nchi tunaelekea wapi? Lakini vile vile mawasiliano ya simu na internet, mtandao, takwimu zinaonyesha wananchi asilimia 31 hawapati huduma ya mtandao wa simu. Pia kuna zaidi ya vijiji 2212 vyenye changamoto ya mawasiliano nchini mpaka kufikia April mwaka 2024. Ni vijiji 600 tu na 16 ndio vilifikiwa na huduma ya mawasiliano na kujengewa minara. Na tumeona kwenye budget ameomba hela kwenda kujenga minara, lakini bado kasi ya ujengaji wa minara ni ndogo na hairidhishi. Katika mwaka wa fedha 2023/24 ni minara 112 tu ndio imewashwa katika minara 758 iliyojengwa kwenye kata 731. Minara hii ndio inajengwa sasa hivi. Inaumiza kuona bado kuna vijiji nchini havina kabisa mawasiliano ya simu katika karne hii ya 21. Kwa upande wa upatikanaji wa huduma ya internet ndio imekuwa changamoto kubwa zaidi vijijini. Ikiwa kuna vijiji havijafikiwa na huduma ya kawaida tu ya simu kwenye kupiga na kupokea na kupata message, vipi hali ilivyo kwenye masuala mazima ya internet? Maana yake ni kwamba hakuna kabisa internet. Kwa sababu tunaongelea kwamba vijiji havina mawasiliano ya kawaida tu ya kupiga simu mpaka mtu aende akapande juu ya mti. Tena labda mtu akatafute kilima, vile vile kuna maeneo. Au mtu atoke pale na bodaboda aende kijiji kingine ndio mtandao unapatikana. Kwa hiyo ni swala la aibu sana kwamba kuna vijiji havina mawasiliano ya kawaida wala havina internet mpaka sasa hivi. Kwa upande wa upatikanaji wa internet, hayo maeneo ya vijijini wakifikiwa inafika kwenye 2G ama 3G, na sasa hivi watu tuko kwenye 4G na 5G. Kwa maana yake internet ni mbaya sana. Lakini tukio la kutokupatikana kwa mitandao nchini, wote ni mashahidi na wote tumepitia hii changamoto. Wiki iliyopita nchini kulitokea tatizo kubwa la kukosa huduma za mtandao wa internet na simu za kimataifa, hii inamaanisha international voice, kulikosababishwa na kukatika kwa nyaya za mawasiliano baharini, hizi marine cables kama ambavyo tuliambiwa. Tatizo hili limeibua hoja kuhusu uhuru wa nchi kiusalama na hatari za utegemezi wa kampuni binafsi kunavyoweza kutikisa uwezo na uhuru wa nchi. Pia ukimya wa serikali juu ya hasara zilizopatikana kutokana na tatizo hili ni jambo jingine linalohitaji uwajibikaji zaidi. Serikali imekaa kimya, kuna watu wamekosa huduma, mabenki walishindwa kufanya kazi. Sisemi wananchi wa kawaida ambao wanategemea kuuza na kununua bidhaa mtandaoni. Kuna watu ambao wanafanya chakula delivery. Watu wamepata hasara sana, lakini hatuoni uwajibikaji kwenye hili. Tunahitaji serikali iwe makini kwenye hili na tunahitaji uwajibikaji. Itoke mbele, iseme, itoe neno, itoe tamko. Aidha, yapo maeneo mengi hapa nchini hayapati kabisa huduma za matangazo ya redio ya TBC au televisheni. Kuna wilaya 9 hazina usikivu wa uhakika wa redio kama vile Kilosa, Longido, Simanjiro, Wanging'ombe, Mbogwe, Kishapu, Madaba, Mpimbwe, Itigi, na usikivu katika wilaya 29 ni wa kusuasua. Tatizo hili ni kubwa zaidi kwa maeneo ya mipakani na mara nyingi wanasikiliza redio za nchi jirani. Inasikitisha, katika miaka 63 ya uhuru wa nchi yetu wapo wananchi ambao wameachwa nyuma kiasi cha kutokuwa na uwezo wa kupata habari aidha ya simu, redio ama television. ACT Wazalendo tunatoa rai kwa serikali katika mwaka huu wa miaka na miaka ijayo ihakikishe mfumo wa mawasiliano kwa wote, hii inazungumzia UCSAF, unatengewa fedha za kutosha ili kuimarisha mtandao wa mawasiliano nchini. Pili, kufuatiwa na kukatika kwa nyaya za baharini, tunaitaka serikali kuwekeza kwenye njia mbadala ya satellite na kuwekeza katika tafiti za anga ili tujitegemee kimtandao kwa ajili ya usalama wa taifa. Tatu, serikali isimamie kampuni za kutoa huduma za mtandao kutoa fidia kwa watumiaji kwa muda ambao shughuli zao zilisimama kutokana na tatizo la mtandao. Tangu uhuru wa haki ya kupata taarifa na uhuru wa habari umekuwa unatolewa kwa hisani ya dola, serikali imekuwa ikitunga sheria za habari zinazozuia uhuru wa habari na haki ya kupata taarifa. Sheria hizi ni kama vile sheria ya magazeti ya mwaka 1976, Sheria ya Usalama wa Taifa ya mwaka 1977, Sheria ya Mawasiliano ya Kielektroniki na Posta ya mwaka 2010, Sheria ya Makosa ya Kimtandao Cybercrime Act ya mwaka 2015 na Sheria ya Takwimu ya mwaka 2015. Katika miaka 7 iliyopita, Tanzania imetunga sheria kadhaa zinazozuia uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kujieleza na zinazokazia ukali wa sheria zilizopo ambazo ni vikwazo katika kuhabarisha wananchi. Sheria ya kupata habari ya mwaka 2016, kanuni ya maudhui ya mitandaoni ya mwaka 2018, sheria za makosa ya kimtandao Cybercrime Act ya mwaka 2015, kanuni za jumla za 2016 na sheria ya takwimu ya 2015, pamoja na marekebisho yaliyofanywa kwa mujibu wa sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 3 ya mwaka 2018. Kwa pamoja, sheria hizi zinajinaisha uandishi wa habari za kina na za uchunguzi na zinakazia ukali wa sheria zilizopo ambazo ni vikwazo katika kuhabarisha wananchi. Tumeona Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha mabadiliko ya sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 sura ya 229, lakini wadau wameilalamikia mno. Mambo kadhaa katika mchakato wa mabadiliko hayo kama vile mtindo uliotumika kuwasilisha mabadiliko hayo ambayo ni mabadiliko ya sheria mbalimbali. Hii inaitwa Written Law Miscellaneous Amendments, jambo ambalo limefanya mswada huo kama jambo la jumla na si jambo la mahususi linalohitaji mjadala mkubwa na maafikiano ya wadau. Jambo jingine ni lugha inayotumika na mchakato wa mabadiliko uliofichwa na kufanywa wa siri. Sehemu kubwa ya wadau walishindwa kushiriki hivyo na kwa sehemu kubwa mabadiliko hayo bado yanaminya uhuru wa habari nchini. ACT Wazalendo tunaitaka serikali kufuta sheria zote kandamizi na zinazopora uhuru wa vyombo vya habari na kutengeneza sheria mpya na kushirikiana na wadau zinazolenga kuleta uhuru na weledi na ukuaji katika sekta ya habari. Pili, tunaendelea kutoa wito kwa serikali kusimamia uanzishwaji wa baraza huru la habari nchini ili kulinda na kutetea haki na maslahi ya wanahabari, na tunajua hili linawezekana.